Audio Jungle.
Na la pili ni swala la Cambodia, kama kuna uwezekano naomba iundwe vile kamati ipite nyumba hadi nyumba, iandikishe wakazi wa mule, watoto wa mule, tujue kuna wakazi nani, kusudi hata anapotokea mhalifu tujue huyu anatoka wapi. Hayo mimi nimemaliza.
Kingugi safi! Safi. Kingugi oye! Kingugi safi! Lakini zaidi kuna watoto ambao sisi tuliwakamata tukawapeleka polisi. Polisi wamehojiwa, wako nje kwa dhamana, si ndio? Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha tunahakikisha usalama wa mtaa wa Kingugi. Kwa hiyo haya yanayotokea kuibiwa, tusiye walalamikaji. Uitwa mtaa. Na mimi nashukuru kwamba wale walioniibia wamefanya vizuri tu, kwa sababu kesho ingeonekana mwenyekiti ndo anawafuga kwake hawaibi, wanatuibia sisi. Mimi nawapongeza pia. Nimeibiwa kule, nimeibiwa hapa. Watu wameingia ndani, wamevunja geti, wameingia wamechukua pikipiki, wameingia dukani, mpaka leo sijaziba duka langu lile. Nini mkaangalie.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi Frenki Alphonse, ni polisi kata wa kata ya Kiburugwa. Kwa ujumla ushirikiano unaopata kutoka kwa serikali ya mtaa, napata ushirikiano mzuri kutoka kwa mwenyekiti Seif Magenge, ananipa ushirikiano mzuri sana yeye pamoja na wananchi wake. Tulipiga doria kuzungukia vijiwe vyote ambavyo vinaleta shida, tukazungukia maeneo yote ambayo yanaleta shida, na kiukweli ilisaidia kupunguza uhalifu katika mtaa kwa ujumla. Na mpaka sasa mtaa wa Kingugi hali ya usalama kidogo imekuwa shwari tofauti na ilipokuwa hapo awali. Mimi nadhani ni kitu kizuri sana ili vijana watoke na makundi haya ya makundi ya uhalifu. Ingependeza kujiunga kwenye michezo kama ambavyo mwenyekiti alivyoanzisha. Mwenyekiti wa mtaa ameanzisha kitu kizuri kwa maana ya michezo katika mtaa wake. Watapoingia kwa itasaidia wao kukaa bila kukosa kazi, italeta ambao italeta uzembe ambao mwisho wa siku unakuta wanajiingiza kwenye makundi ambayo ya ajabu. Kwa hiyo mimi nashauri ni kitu kizuri. Michezo alianzisha mwenyekiti wa mtaa ni kitu kizuri. Kwa hiyo naomba vijana wote wajihusishe, waingie katika michezo hiyo, itawasaidia kukua katika sehemu salama. Na kuambia ambacho nataka kutoa ushauri au kuwaambia wananchi wote wa kata yangu ya Kiburugwa na mtaa wa Kingugi kwa ujumla, nilikuwa naomba waendelee kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kwa taarifa zote za kiuhalifu na wahalifu. Pia waachane na mambo ya uzawa, kwa sababu uzawa ndio unafanya uhalifu kuongezeka. Huyu mtoto wa fulani, huyu mtoto wa fulani anaiba, lakini wanashindwa kutoa taarifa. Waachane na mambo ya uzao, kwa sababu uzao unapelekea uhalifu kuongezeka katika maeneo yetu. Wanashindwa kutoa taarifa za kiuhalifu kwa sababu ya kuhofia huyu mtoto wa fulani, huyu mtoto wa fulani kitoa itakuwaje na nini. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba wananchi wa kata ya Kiburugwa na mtaa wa Kingugi kwa ujumla waendelee kutoa taarifa, waachane na mambo hayo ya uzawa. Pia katika janga hili la wenzetu hawa wa ulemavu wa ngozi maalbino, takiwa waendelee kutoa taarifa na kuendelea kuwalinda kwa sababu ni wenzetu. Kama kutakuwa na tatizo lolote, itakiwa watoe taarifa katika jeshi la polisi na serikali ya mtaa kwa ujumla, ili tuendelee kuwalinda hawa watoto wetu, ndugu zetu.
Kwa majina naitwa Seif Athmani Magenge, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa wa Kingugi. Mtaa wa Kingugi ni moja kati ya mitaa sita inayounda kata ya Kiburugwa iliyo katika wilaya ya Temeke katika jimbo la uchaguzi la Mbagala. Mtaa wa Kingugi ndio mtaa mkubwa kuliko yote katika kata ya Kiburugwa. Mtaa wa Kingugi umepakana na mitaa ifuatayo: mashariki kuna Kiburugwa namba 2, kusini mtaa wa Kwa Mzungu kata ya Kilungule, magharibi mtaa wa barabara ya Mwinyi na kaskazini mashine ya maji kata ya Buza. Shughuli za kiuchumi tulizonazo mtaa wa Kingugi ni wakazi wa Kingugi wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo, kilimo cha mboga mboga katika bonde la mto Mzinga na ufugaji wa kuku wa mayai na kuku wa nyama. Miundombinu ya barabara ya Kingugi tuliofanikisha, huu ni utekelezaji wa majukumu yetu kama mwenyekiti wa mtaa.
Leo hii tulikuwa na mkutano mkuu wa wananchi wa Kingugi ya kuwasomea utekelezaji wa majukumu ya serikali ya mtaa. Katika utekelezaji huo, mtaa wa Kingugi tumefanikiwa kupata barabara kadhaa, vipande vya barabara, kukarabati ofisi ya serikali ya mtaa. Mbali na kujenga ukumbi, ofisi hii tumeikarabati kwa kiwango kizuri. Tumepiga rangi ofisi zote, ofisi ya mtendaji, ofisi ya mwenyekiti, ofisi ya walinzi. Ofisi zote hizo tuliweza kuzipiga rangi na zipo katika hali nzuri na muonekano mzuri. Lakini tukaenda kwenye swala la michezo, kama ofisi ya serikali ya mtaa tumeweza kuwasapoti timu za vijana wa mtaa Kingugi. Tuna takriban timu 10 za vijana wa mtaa Kingugi ambazo tumesapoti kwa vifaa vya michezo na pamoja na jezi. Timu hizo ni kama ifuatavyo. Kuna timu ya Chelsea tumewapa jezi pea moja. Tuna timu ya Big Screen pea moja, kuna Karantini kwa Mnyani pea moja, timu Bonge mpira mmoja na pea moja ya jezi, na Ngwanda jezi pea moja, Jumuiya ya vijana tawi la Kikwete pea moja, UV System Mkololo pea moja, timu ya Mwasi pea moja, Big Screen. Hii ni timu ya vijana ambao wanapatikana maeneo ya Big Screen. Big Screen pale kuna timu mbili, kuna timu ya vijana wakubwa na timu ya watoto ambao na wao tuliweza kuwapatia jezi pea moja. Lakini pia kuna vifaa vya ngumi ambavyo tumewapatia vijana ambao wanatokea maeneo kwa Mnyani. Hao wao wanajishughulisha na masuala ya box, masuala ya ngumi. Lakini tukija kwenye masuala ya ulinzi na usalama, taarifa za ulinzi na usalama, tuna mafanikio na tuna changamoto. Tumeweza kupunguza uhalifu kwa kiwango kikubwa sana. Tuna idadi ya wahalifu ambao tumeweza kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Wahalifu hao wanapatikana maeneo ambayo tuliainisha kwenye mkutano wetu ni maeneo matano. Kuna eneo ambalo vijana wamekaa pale wanafanya uhalifu inaitwa Cambodia, kuna eneo linaitwa Tsunami, lakini kuna eneo linaitwa Uwanja wa Zambi, kuna kwa Dumba stendi na makaburini, lakini pia kuna eneo linaitwa Sudani makaburi meupe. Maeneo haya walikuwa wanapatikana vijana kufanya matendo ya uhalifu, kuvizia baadhi ya watu katika maeneo hayo. Pamoja na changamoto hizo, lakini pamoja na juhudi hizo, lakini tuna maeneo ambayo tuliweza kupata matukio ya wizi. Matukio ya wizi yalikuwepo maeneo kama ifuatavyo. Kumekuwepo na matukio mengi ya wizi, hasa kukata waya za madirisha na kuiba simu, pia wizi wa television, wizi huu wa TV umekuwa ukitokea mchana au usiku. Uchunguzi uliofanyika umebaini wakati mwingine unatokea kwa wahusika kutokuwa makini, kusahau kufunga milango au vitendo hivyo hufanya na ndugu wa karibu wa familia hizo zilizoibia. Ofisi ya serikali ya mtaa inashauri wakazi wa mtaa kuwa makini kufuatia matukio hayo ya uhalifu katika maeneo tofauti tofauti. Mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa natoa rai na natoa ushauri, na rai hii niliipeleka kwa wajumbe wangu wa mashina ambao ninao wajumbe wa mashina takriban 39 wa mtaa wa Kingugi, kutoa taarifa zinazohusu wenzetu maalbino. Tutoa taarifa zinazohusu wenzetu maalbino watakapobaini maeneo ambapo wanapatikana wenzetu hawa, basi watoe taarifa mara moja ofisi ya serikali ya mtaa kwa ajili ya kuweza kuimarisha ulinzi, na hii inatokana na maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuweza kuwalinda watu mahali kokote walipo, tulinde usalama wao na maisha yao. Na hii inafuatia kifo cha mtoto mdogo aliyeuawa huko maeneo ya mkoa wa Kagera, kwa jina alikuwa anaitwa nadhani Asimwe. Kwa hiyo tunaimarisha ulinzi kwa wenzetu hawa na tumeshatoa maelekezo kwa wenzetu wa wajumbe wa mashina kuweza kusimamia na kamati ya ulinzi kuweza kuhakikisha tunawatambua mahala walipo na kuweza kuwapatia ulinzi unaostahiki. Lakini kwa heshima na pekee niwashukuru sana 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 Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Chaurembo, Abdalla Chaurembo, lakini pia Mheshimiwa diwani Fatuma Shija. Hawa ndio waliofanikisha majambo, tumeweza kushirikiana kwa pamoja, lakini bila kuwasahau wenye viti wenzangu wa serikali za mitaa wa kata ya Kiburugwa mitaa 6.
Audio Jungle.